Bado wachambuzi kadhaa kupitia sehemu mbalimbali wameendelea kuchambua mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba pamoja na Young Africans kuhusiana na utata uliojitokeza, baadhi ya waamuzi wengi, lakini pia wengine wamekuwa wakijiingiza kwenye pambano hili. Mwamuzi mwenye beji ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA Omar Abdul Kadir amesema penalti waliopewa Simba ni na kuzaa bao la kwanza lililofungwa na Meddie Kagere haikuwa halali, lakini mwamuzi mwingine mwenye beji ya FIFA Othman Kazi yeye amekuwa na mawazo tofauti akisema ilikuwa ni penati halali. Hii ndo tofauti ambayo imeonekana sasa, na mimi nataka kujua kuhusiana na tofauti hizi kwa kina kupitia hapa Dream Online TV, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo sisi tutakuwa tumeweza kuyafumbata, lakini pia kuweza kuletea. Hawa ni waamuzi wawili, mmoja mkongwe mwenye beji ya FIFA Othman Kazi pamoja na Omar Abdul Kadir ambaye naye pia ana hiyo beji ya shirikisho la soka la kimataifa la FIFA. Wote wametoa mtazamo yao, na mimi nataka kufahamu kipi walichokifikia, mwisho ulikuwa ni nini katika majadiliano yao. Mimi naitwa Kevin Overt, karibu kisha kwamba na subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wale ambao wanapokea taarifa hizi mbalimbali kutokea hapa, na mara kadhaa tumeendelea kuwa pamoja katika taarifa zetu mbali mbali za kimichezo zinazochukua nafasi ulimwenguni kote. Kumekuwa na mjadala mkubwa kama penati ile ni halali au la, lakini baada ya mechi ya watani wa jadi Simba na Young Africans iliyomalizika kwa sare ya mabao 2-2 Jumamosi iliyopita kwenye uwanja wa Taifa jijini hapa Dar es Salaam, Simba ilipata penati katika dakika 38 kipindi cha kwanza baada ya beki wa Young Africans Kevin Patrick Undani Cotton kumvuta mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere MK14 kabla ya mwamuzi wa mchezo huo Jones Rukia kuweka penati ambayo ilifungwa na Kagere na ambako Abdul Kadir ambaye alistaafu mwaka 2004 akiwa na miaka 45 amesema kuwa kwa upande wake anashindwa kukubaliana kuwa ilikuwa penati kwa sababu zake tatu alizotoa, huku Othman Kazi yeye akiamini ilikuwa penati halali. Abdul Kadir amesema kwa sababu yake ya kwanza inayompa ugumu wa kuamini ilikuwa penalti ni kwa kuwa mwamuzi hakuwepo katika eneo la tukio, lakini akaenda mbali zaidi na kumtupia lawama mwamuzi msaidizi namba 1 Sauda Lila kwa kushindwa kutafasiri tukio hilo. Kuna mambo matatu ambayo yananipa ugumu kusema ninachokiona, lakini ningekuwa nimeangalia tena, lakini tukio lililotoa mwamuzi alikuwa mbali, sasa sijui kwa nini alisema penati au alionaje. Pili, mwamuzi namba 1 yeye ndiye alipaswa kujua kwamba ilikuwa penati kwa sababu alikuwa karibu na tukio, ila alishindwa kusema kitu, na mwisho akiangalia naona tukio limefanyika nje kabisa 18. Sasa sijui kipi ambacho kimepelekea hivyo. Hayo alisema Abdul Kadir. Lakini kwa upande wa Othman Kazi amesema kuwa anaamini penati ilikuwa sahihi na halali kutolewa na mwamuzi kwa kuwa beki wa Young Africans alifanya kosa akiwa tayari ameshakanyaga mstari wa eneo la 18. Kisheria naona mwamuzi alikuwa sahihi kutoa ile penati kwa sababu tukio limetokea wakati wameshakanyaga mstari wa eneo la 18, hivyo anachokiamua kilikuwa sahihi kabisa, alisema Osman Kazi wakati alipokuwa akichambua tukio hilo kwenye kituo cha Azam TV ambako limtafuta mwenyekiti wa kamati ya waamuzi shirikisho la TFF Salum Chama, ambaye amesema kama upande wake anapongeza waamuzi wako kuwa waliochezesha bila ya upendeleo wowote licha ya kuwa na mapungufu ya kibinadamu. Binafsi naona waamuzi wangu wamechezesha vizuri, lakini nawapa alama 95 katika mchezo ule na alama 5 za makosa ya kibinadamu ambayo mtu yoyote anaweza kuyafanya. Unajua huwezi kufanya kila kitu kikawa kwa sawa, ndio maana wenzetu Ulaya wanatumia teknolojia VAR kwa ajili ya kusaidia kutoa maamuzi kwenye matukio tata, lakini Afrika bado kutokana na changamoto ya kiuchumi katika mashirikisho yetu. Haya aliyasema Chama ambaye yeye ni mkufunzi wa marefari ama waamuzi nchini, huku akiweka bayana kuhusiana na mtazamo wake, lakini ukisikia pia mtazamo wa baadhi ya waamuzi kuhusiana na kile ambacho wanakifikiria wao kuendana na Mtazamo wa mapambano haya, lakini pia mtazamo kuendana na haya ambayo iliweza kushuhudia kunako pambano la watani wa jadi kati ya Simba pamoja na Young Africans ambako alichezesha mwamuzi Jonesia Rukyaa katika pambano hilo ambalo lilikuwa la kuvutia kwa pande zote mbili, licha ya matukio mawili, moja likiwa ni la Mobanka pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia la Kevin Paki Ondani pamoja na Meddie Kagere ikiwa ndio gumzo kubwa ya kuzungumzwa. Uchambuzi na mengine mbalimbali yameendelea kuchukua nafasi kila kona, kila mtu akizungumza lake, kila mtu akiweka bayana mtazamo wake kuhusiana na namna alivyoona kwenye pambano hilo ambalo lilikuwa la kuvutia, ambako ni moja kati ya sababu ambazo huenda likawa limepelekea pambano hili kuweza kufikia kunako hatua ya kutazama kwa jicho jingine, kila mtu akizungumza lake, lakini mwisho wa siku tutamani kupata suluhisho kuhusiana na yale ambayo yameweza kuchukua nafasi kunako mapambano haya. Uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari na mengine mbalimbali, watu wakitamani kufahamu mwafaka, lakini pia uchambuzi sahihi ni upi na kutoka kwa nani hasa, hususan kuhusiana na mengine mbalimbali ambayo huenda yakawa ndio sababu ya baadhi ya watu pia kutamani kutazama, lakini pia kurejea tena kujua kwa undani kuhusiana na yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi, lakini pia yapi ambayo ni sahihi sasa kwa timu zote hizi mbili kuyafahamu, ambako baada ya hapo ni kwamba kumekuwa na uchambuzi, maoni, lakini pia mambo mbalimbali sasa kuhusiana na lipi lililokuwa sahihi kuhusiana na hayo, lakini kubwa zaidi watu sasa wakitamani kuelekea kujua kwamba nani ambaye alikuwa na usahihi kati ya referee, lakini pia nani ambaye alipata kile ambacho wengi walitamani kukifahamu, kwa maana kwamba uchambuzi ule ambao kila mtu alitamani kufahamu, lakini pia waamuzi hawa wa Kongo wenye beji za FIFA wenyewe wanasema nini kuhusiana na namna ambavyo Jonesia Rukyaa aliweza kuchezesha pambano lake la tano la watani wa jadi, ambako pia anaingia kwenye historia kati ya waamuzi wa kike ambao wamekuwa wakikutana na sekeseke, lakini pia mitanange mikubwa ambayo mara kadhaa pia imekuwa na joto la aina yake, lakini pia mitazamo yake na kuona ni kwa namna gani ya kuondoa utata, licha ya namna ambavyo kumekuwa na utata hapa na pale, lakini yote kwa yote ni kwamba tunatamani kufahamu kutoka kwa waamuzi tofauti tofauti wakiwemo wakongwe kama ulivyosikia kwamba hapo Othman aliweza kuzungumza, Othman Kazi, na baada ya hapo pia alizungumza Abdul Kadir ambaye naye ni mkongwe lakini ana beji ya FIFA, mengine mbalimbali ambayo sisi tulitamani kuyafahamu na yametolewa ufafanuzi kwa kiasi kikubwa, na naamini utakuwa ni miongoni mwa watu ambao umeweza kuyasikia kupitia mimi hapa, kupitia hapa Dream Online TV, uchambuzi wa kina, maelezo ya habari, lakini pia yale ambayo yamechukua nafasi. Lakini kwa baadhi ya wachambuzi pia waliweza kulitupia jicho kwenye pambano hili kuona ni kwa namna gani nao pia kuweza kuacha mchango wao, lakini pia kuwa sehemu ya kile ambacho kimeendelea kujiri, lakini pia mara kadhaa kuendelea kumaliza utata, kwa maana kwamba ili tufikie mwishoni mwishoni kabisa kujadili pambano hili la watani wa jadi ambalo lilichukua sura mpya, lakini pia kila mtu akitamani kujua nani alikuwa sahihi, lakini pamoja na hayo hakibadilishi chochote katika pambano hili, yani hakuna kitakachotolewa kwamba apewe ushindi wa mezani mtu na mengine mbali mbali. Lakini baada ya hapo ni kwamba tutakuwa na mtazamo mkubwa kwenye hili na kuangazia kwa kina kuhusiana na haya, lakini mimi na wewe tuungane kwa pamoja kuweza kupeana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, na baada ya hapo tutakuwa sehemu salama na sahihi ya taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele na uweze kuacha maoni yako, nami nitayasoma pale ambako wakati utawadia.
Kumanage mchezo kwa jana.
Kwanza kiuhalisia hakuna yani mwanadamu kuweza kukosa mapungufu kabisa kwenye jambo la kuamua watu wengi wanaliangalia, hiyo ni ngumu sana. Kinachokuja tu ni ya namna gani anaweza kupunguza yale mapungufu ambayo kila mtu anayaona. Unajua kuna yale mapungufu ambayo mpaka mtu mtaalamu ndio anaweza kuona, lakini kuna yale ambayo jicho la kawaida ya mtu anaona.
Hata mtu tu unaona pale sio.
Kwa hivyo ni mwamuzi amejitahidi kadri alivyoweza na pressure ya mchezo. Tunaona kama tukio ambalo linalalamikiwa la penalty. Kwa pressure ya mchezo mwamuzi aliona kama yule mtu tayari alikuwa yuko ndani.
Lakini kwa tukio lenyewe ina maana sisi tulioangalia kwenye TV tumeona alikuwa nje, na ni kwa sababu sisi tumeangalia kwenye TV.
Kwenye TV.
Lakini wa ndani ya uwanja inawezekana wote waliona yule ni tuta limepigwa.
Mtuta.
Kwa hiyo kama angeona ni nje, ina maana automatically Yondani alikuwa anakwenda nje kwa kuzuia goli makusudi. Kwa hiyo ina maana ya kama angeamua hii ni faulu ya nje ya eneo,
Yaani kama ingekuwa nje ya eneo
Ilikuwa ni red card.
ina maana ni red card straight.
kwa Yondani.
Ya kwamba automatically yeye amezuia goli lisifungwe.
Umeelewa?
Okay.
Na kingine kuongezea, watu wengi hata waliokuwa wanalalamika jana uwanjani, anakwambia angalia, umeona kwenye TV faulu imechezwa nje. Sasa nikamuuliza yule jamaa, kwa nini unalipa TV?
Wewe si uko hapa
Alafu nikamuuliza huyo mwamuzi huyo amepata nafasi ya kuona kwenye TV kama wewe ulivyoona kwenye TV,
ana TV yake
Hajapata.
ulivyotumia clip ya mtu aliyoko nyumbani, amepata?
Hajapata.
Lakini wewe kwa nini Yesu ndo kazi yako? Akamwambia hapana. Na ndio maana wenzetu walioendelea kwa ajili ya kuondosha lawama za namna hii wameweka hiyo VAR.
hiyo VAR.
Kama kungekuwa na kwenye kanuni ya VAR ya kwenda kujiridhisha
VAR angepata option mwamuzi ya kwenda kujiridhisha.
Yeah.
na ile penati, angeangalia ile video, si ndio? Alafu anapiga filimbi, anafanya hivi, anafuta, ananyosha mkono, weka hapa.
Anafuta. Weka hapa.
Umeelewa? Sasa ukimlaumu moja kwa moja, kwa mfano hata sisi tulikuwa uwanjani kwa wakati inatokea ni penati ile moja kwa moja.
Yeah.
Baadaye wakati tunaangalia ni lugha moja.
Yaani wote waliongea lugha moja, wote.
Mimi nikupe mfano, unajua kuna kitu ambacho watu wewe uliona ile vizuri wakati Kahata amereceive ule mpira, Meddie Kagere anataka kuingia kwenye open space na Kahata kamwekea.
Yeah.
Wakati Kagere amesha muini Yondani yuko mbele yake, alikuwa hana namna. Yondani alichokifanya alifanya ni technique ya kawaida na haikuwa kitu cha muda kwamba eti kamng'ang'ania nje, huyu analazimisha kuingia ndani.
Yeah.
Alikwenda kamblock na Kagere kwa sababu ye ni experience striker, kitendo cha yeye kum obstruct tu,
Experience naye. Yaani kuonesha kwamba unataka kunizuia, basi na yeye akatumia.
yeye anataka advantage, yeye nani akaanguka ndani kwa mtu yote kwa ile tukio kutokea kwa haraka ni tuta.
Ni tuta.
Na inawezekana angekuwa ni mchezaji kijana mwenye nguvu, yaani isingekuwa foul kwa sababu yeye angeendelea kwenda.
Angetaka kushindana, angewahi ule mpira
Okay. Lakini kwa sababu mchezaji ambaye mzoefu kidogo anajua kutake advantage kwenye hili eneo mimi niitumie.
Ya, anajua hii huyu kanipa advantage, ngoja niitumie.
kwa sababu haikuwa rafu ya kumfanya anguke vile vile.
Hapana.
Alijaribu naye kuitafuta.
Alitumia tu akili ya ziada ya kishambuliaji kuteka advantage ya aliyokuwa ameifanya, ambayo pia nayo ndani kama ulivyosema, ndio maana alikuwa anaja akuifanya waziwazi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hizi sheria mpya ikiwa waziwazi na ng'ang'anie faulo anakula umeme, kwa sababu zamani ilikuwa ile, zamani walikuwa wanafanya double punishment, si ndio?
Inapigwa penalti, kadi nyekundu na penalti na foul.
Unapigwa kadi nyekundu kwa mfano kama uliona Yondani jana, si faulo kacheza kasababisha penalti. Zamani ilikuwa anafunika na anakula umeme.
Na wewe unatoka.
Anakula umeme ndio ilikuwa kipindi cha nyuma
Lakini sasa hivi wakapunguza ile kutoa adhabu moja.
Unapata adhabu moja tu.
Kwa hiyo ingekuwa nje pale, ina maana adhabu moja ingekuwa
Ingekuwa nje moja angekula umeme.
Ingetoka kadi nyekundu kwa Yondani, alafu isingekuwa penalti. Okay, hiyo nafikiri kidogo na watu wanaweza kawa wameelewa, lakini tuna kazi kubwa sana kuelimisha mashabiki wetu. Tutakaporejea sasa tutakuja kuzungumza yale ambayo tunayoyaona, tuliyoyashuhudia nje ya uwanja sasa, na namna nzima ya kuweza kucontrol, manage kama yani ku manage event kama zile kubwa ambazo zinahusisha watu wengi kwa wakati mmoja. Ni kweli Watanzania wanapenda mpira, tunawashawishi, tunawaita uwanjani, lakini je, tunawatendea haki? Tunawaita waje uwanjani, wanakuja kweli, wanalipa. Sasa sisi tulioandaa tukio tunawatendea haki ile tuliowaitia waje uwanjani?